All right, on the one-on-one interview leo kwenye Clouds ya Clouds TV niko na the best female hip hop artist, au sio bana, anajulikana kama Frida Amani, lakini pia ni malkia wa nguvu kupitia kipindi cha Amplifier ya Clouds FM, lakini pia Jumamosi unampata kupitia Bongo Flava, right?
Yes. Wagwan.
Au sio?
We hahu.
Karibu sana kwenye Clouds TV.
Asante love fresh.
Kabisa kabisa. Leo kwenye Economy Beats nataka tusababishe story mbili tatu. Kwanza tunaelekea katika msimu wa Malkia wa Nguvu, au sio? Tupo katika msimu wa Malkia wa Nguvu. Nakumbuka mwaka jana ulikuwa na entourage, au sio? Showstopper. Nimetumia kidogo Kiingereza.
Na uko vizuri. Kichina vipi na au Kikorea?
Ni hao.
Yeah.
Okay, Frida ulikuwa showstopper, ulikuwa na entourage yako nzuri ya Malkia wa Nguvu. Vipi this year, mipango ipoje?
Kwenye Malkia wa Nguvu. Inshallah tutaona, lakini kama ilivyokuwa mwaka jana, ilivyokuwa mwaka juzi, naamini Malkia, unajua I appreciate tunavyokuwa celebrated kila ikifika mwezi wa tatu, kwa sababu tunafanya vitu vingi sana kama Malkia kila siku. Na sio kwamba watu hawajui au hawaoni, lakini tunavyo celebrate, hata yule ambaye Malkia anayaona kitu chake anachokifanya na akifikii, anaona okay, kama mwenzangu amekumbukwa akafikiwa, so na mimi muda wangu utafika. So let's just hope for the best. Yeah.
Alright, kwanza hongera sana kwa kuwa nominated kwenye tuzo tofauti tofauti za hapa Tanzania. Wewe kuwa one of the best female artist, kuwa nominated, kushinda tuzo ni kitu kikubwa sana kwa mtoto wa kike. Tunafahamu kwamba mziki wa hip hop kwa mtoto wa kike kidogo ni changamoto. Kwako wewe ipoje hiyo?
Okay, sitosema kwa mtoto wa kike ni changamoto. Hip hop kama hip hop as a whole, Tanzania kidogo ina changamoto. Kuanzia kupokelewa na kufanya vizuri kibiashara, lakini haimaanishi kwamba haiko pale, na kila anayefanya kwa 100% mafanikio yake tunayaona. In terms of numbers and everything ambao viko pale vya kuweza kupima kwamba kuna mafanikio juu ya hii. So kama mtoto wa kike, naamini mimi challenges zangu ziko nyingi sana nyingine kuliko tu za kufanya hip hop. Hip hop ni moja tu ya challenge ndogo kwenye maisha yangu. So I love doing it kwa sioni kwa ukubwa huo.
Okay, now what's your strategy kwenye mziki wa hip hop wewe kuendelea mbele?
My strategy kwanza ni kuelewa kama mtoto wa kike, kila ninachokifanya ni mfanye mtoto wa kike pia hakitamani na akipende. Na hiyo ndio imekuwa ikinisaidia. Na ndio maana ukaona nimeachia ngoma kama Madam President, is to make a girl child believe kwamba anaweza kufanya vitu vingi na vikamfurahisha. Na hiyo ndio itakaonifanya niendelee kuachia ngoma nyingine nyingi ambazo najua kabisa hii ikimwingia mtoto wa kike inakuwa ni message kwake. So hiyo ndo strategy yangu kubwa, ni ku make sure si tunasikiaga maneno kwamba wasichana sijui hatupendani sijui na nini. I want girls to love me 'cause I know wanawake wana nguvu nyingi na wana nguvu kubwa kwenye mziki, na I think they do, kwa sababu na relate na wao, nachokiandika akikisikia, kama nimeandika mapenzi, yeye anakifeel, anaweza akakiexperience, like this is what I want to feel. Unaona, ndo nataka ni feel hivi, yani niambiwe neno hili, sasa mimi nalileta. Mwanaume hawezi kuportray hiyo. Hiyo ndo ushindi wangu. That's my strategy. I am a girl that's singing for the girls that understands me. Kabisa. Mimi ni msichana na waimbia wasichana wananielewa. Imeisha hiyo.
Okay. And kwenye upande wa kutengeneza pesa, au sio? Kutengeneza pesa, unajua ukiwa mwanamuziki ama ukiwa a good performer lazima uwe na strategy ya kutengeneza hela. Sawa, muziki wa hip hop una changamoto zake. Vipi kwenye upande wa mtonyo?
Tusijilimit. Sanaa yetu Tanzania kwa muda mrefu sana imekuwa ikiangalia shows peke yake. Yaani mara chache sana siku hizi ndo naona tumeingia na digital tunaibeba. Lakini unaweza ukajicarry tofauti, ukapata endorsements kwa watu ambao wakakuona. Na ukiwa una message ambayo inaeleweka kwa watu, ni rahisi hata different companies to deal with you. Lakini pia kama kioo cha jamii kuna sehemu nyingi ambazo wewe unaweza ukawa sauti. Kwa mfano mimi ninahusika na vitu vya mazingira, si ndio? I am an environmentalist. I do that kwa sababu naamini mimi ni voice kwa Kwa Mtanzania ni sauti, lakini pia ni sauti kwa binti wa Kitanzania. So nini kingine ambacho tunaweza tukakitizama na kaniingizia hela ni sehemu ambapo mimi naweza nikawa sauti na wale wakaona, okay, Frida hana scandal, Frida doesn't do anything ambayo inaharibu reality ya kwamba yeye ni msanii mkali. So I drop my music, maybe naweza nikawa siko kwenye shows nyingi sana, lakini ukiangalia watu wengi ambao nimefanya nao kazi, you can tell kwamba kuna sehemu zingine ambazo tunaweza tukapatia hela, lakini it's how you carry your brand. Brand yoyote duniani, Shade, huwezi kufanya kazi na mimi kama hauoni nina kitu. Lakini pia ili ufanye kazi na mimi utaangalia, je, kazi yangu mimi itabebwaje? So that's what I focus on.
Utavalue nini kwenye kazi yangu mimi mwenyewe?
Asante, lakini je, sitoichafua? Yeah, kwa sababu kesho na kesho kutwa ili kwa hiyo ukiangalia, ukikaa ukifikiria hivi nani anaweza akanibebea brand yangu vizuri na bado ikapelekwa ile message ile ile, utafikiria utaona, "Ah, it's Frida, Frida can do this." So nimeamua tu kuangalia na sehemu zingine, sijajilimit kama msanii kuwa tuna expect sehemu moja ya mapato.
Okay, sawa, good enough. Frida, there was a time wewe ulikuwa, so sio wewe, wewe na Kayumba mulikuwa muna Mayunga. Kayumba ama kama nikuja Kayumba, mbona kasema Mayu ni Mayunga. Mayunga. Mara nitasema ngai, wewe mniache. All right, Frida, there was a time wewe na Mayunga mlikuwa mna ukaribu sana, especially kwenye mitandao ya kijamii. Nikipita kwenye post zako, nikiingia katika WhatsApp, ni hiyo WhatsApp status mmeshatupiana pale kati, mara mmetoa projects ni nini. Vipi sahii naona kidogo ile ilikuwa ni project ama urafiki umeisha, mmegombana ama ipoje?
Ah, mimi na Mayunga ni ndugu, na kama ndugu, kuna siku kwenye ndugu, hata kwenye familia ukikaa ukiangalia vizuri, kuna siku wewe na kaka yako fulani mnapendana kina manoma, kesho yake unampenda kaka yako mwingine. So sasa hivi labda kuna kaka yangu mwingine pia anasambaa sana huko, lakini no, still very close. Ni ndugu yangu ambaye yani mimi na Mayunga ni familia ile yenyewe. Yani sijui hata nikuelezeje ili uelewe, lakini tukimaliza hapa nitakuonyesha kiasi gani ni familia yenyewe. So we are always together. Labda tu hatujaonekana kwa sababu vitu pia ni vingi, labda yeye anafanya vitu vyake huko na mimi pia nafanya vitu vyangu huko nini, lakini hata mdogo wangu mimi Kelvin Amani nampenda sana, wewe umemuona nimempost lead status. Kuna timeline, kuna time tunapeana, lakini family we are always there for each other.
Okay, sawa kabisa. Na ukija kwenye upande kwa watoto wa kike, zamani tulikuwa tunafahamu kwamba ukiwa hip hop artist wa kike lazima kwanza uvae zile swag fulani, ma bell bottom, suruali zile, t-shirt nini, chain kidogo, yani ufanania kama hao watoto wa kiume. Si unanielewa? Lakini but nowadays kwenye this new generation unakuta kwamba you become, yani ukiwa hip hop artist uko ka sexy kidogo, ka makeup, nywele imetulia, vibaby hair, vijinzi vya kubana, kishepu kinaendelea, hii kinaonekana. Hii wanaita transformation iko vipi? Bado tumebaki kwenye ile mtoto wa kike akiwa hip hop artist basi lazima muonekano pia uwe kidogo mgumu, ndo ile aweze kutoka, asiwe msexy kidogo.
Okay, mimi sidhani kama iliwahi kuwekwa aina fulani ya mtoto wa kike aonekanaje, lakini nachokijua, kwa mfano mimi zamani pia mimi nilikuwa navaa hivyo kigangster kigumu. Yes, nilikuwa navaa hivyo and sometimes I still do. Ni kwa sababu ya unavyokutana na watu. Kipindi mimi nakuwa naenda mastudio, nilikuwa nakutana na wanaume wengi sana studio. So siwezi, I can't go there looking so fine, hivyo vitu vya namna hiyo, eti nimejipritisha, natafuta nini? Nini natafuta nini? Watu wamekaza, mambo yao yameendelea huko, si unanielewa? So kuna aina fulani ili ukae nao, soma mazingira, ila baadaye as tunakuwa, unajua, okay, I can afford to be in a studio by myself, labda niko na washikaji zangu wawili tu, so now I can dress the way I want. Lakini pia nadhani mimi natamani mvulana akiniona asinione mwanaume, yani naimba mapenzi, mimi nakupenda mimi nawe, alafu akiniona nimekaa I feel like there's something, kuna disconnect inakuwepo pale, mimi ambayo siitaki. Yeah, to my life mimi nataka ukiniona uone ni msichana mrembo ambaye nachana, and that's it, that's what's up.
Au tuchanie kidogo basi.
Hivi ulisema nichane?
Hapa. Nichanie basi ta kidogo rafiki yako mimi hapa.
Ala. Namna hiyo yupi huyo? Listen, kwa sababu tumekuwa tunaongea the love love, let me give it.
Yes.
Hazikupita siku nyingi, I started falling in love. I knew 'cause nilikuwa namwaza kila muda. Akini text my heart na jump la F huyu Buddha. Sometimes I play hard to get, navunga kidogo so he can call me and tell me habari za muda. That was his word, he was lame but I liked it. And now this energy about him sijai kuona popote. Nilianza mpenda na I was deep kabla hata ya first day. Then ikaja first day na I was down kwa chochote dame. I won't talk about the night but it was beautiful. Alikuwa gentleman and he made me feel so beautiful.
Namna hiyo mtoto wa kike nini soft lakini anachana. Mama yako sasa. Mama yako sasa. Sijui na mimi nchane mtoto wake. Eh bwana Frida, asante sana. Nashukuru. Thank you for dropping by kwenye Clouds ya Clouds TV Economy Bit. Alafu pia another thing nilitaka nikuulize ni kwamba I've always seen you ukimsupport Mina sana, unafurahia mafanikio yake. Unaona kabisa Frida amefurahia na pia Mina unamuona akifurahia mafanikio yako. Wanasema girls supporting girls. Niambie kuhusiana na ushikaji wenu.
Cha kwanza Mina ni mtu ambaye nampenda kutoka moyoni. Yaani the way nampenda mdogo wangu Kelvin Amani is the way nampenda Mina. Yaani kutoka kwenye nafsi yangu. You can feel it when I'm saying it. Alafu kitu kingine, Mina amekuwa supporter wa mimi kabla ya watu wengine wote kuona si support. Hata kipindi hana haja ya kunisupport. Tumekutana na Mina niko Arusha. Sijaja bado Dar, sijajua what to do, hata nikija Dar nitaingia wapi. Na nilivyokuja hapa Dar akawa ndugu yangu the very first time nimekuja hapa Dar. Nikaishi naye ikawa hivyo. Kawa rafiki yangu kwenye vitu vingi sana ambavyo vingine maybe hakuhitaji hata kuwa rafiki yangu kwenye level hiyo. So she's somebody ambayo na uhakika. Like unajua kuna wale washikaji ambao unakuwa una uhakika kwamba huyu mtu hata akinikosea bado nitachukua yale mazuri 100 ambayo amewahi kunifanyia. That's Mina to me.